Ni kwenye ruti cha mwanzo mwanzo, Fierce Karma ndio title kamili la horror cinema. Kumbuka basi ni picha umeletwa kwako basi na jamaa kwa jina Ndugu Yangu. Hata hivyo basi ni asubuhi na mapema, endapo basi kwenda kwenye ruti cha mwanzo mwanzo, hapa ndipo tunakuja kupata jamaa na aliyo starring kamili kwenye horror cinema. Sio mwingine ni pesa kwa jina ya Ndugu Yangu. Wacha basi akuja amcheki, aya, alipata hapa kuna mrembo. Na sasa kumbe jamaa ni chokopai, ni wale watu wanagi formula ya kujitetea. Wacha sasa basi bitu shoka pale akipita mrembo ndio huyo. Aya, sikia jamaa kujitetea. Alimuuliza manze, wacha nikuulize, hii njia inaenda wapi? Manze naye akashindwa, huyu naye ni wazimu kutoka wapi? Ati anauliza hii njia inaenda wapi? Sina ubaya. Akaambiwa wewe ni ng'ombe. Yaani wakati ulikuwa unaenda ulikuwa unaelekea wapi? Mwanzo sasa hiyo njia inaenda hivyo na inarudi hivyo. Jamaa kusikia hivyo akajua basi hapa ni kutafuta formula, mwanzo hakuna lingine. Aya, ololo yaye. Hapo ndipo alimwambia manze, wewe ni mrembo. Wacha tu nikwambie hivyo. Sasa mamaze nako kuambiwa wewe ni mrembo wanakuwa hapa si flattered. Hivyo basi manze alienjoy sana. Haya, jamaa basi akaamua kujaribu kuchora mstari. Mwanzo basi bila shaka pale amemkuta manze mrembo na aba basi bila shaka pale hata we mtazamaji umkute manze kama huyu mrembo, lazima basi bila shaka pale ujaribu kujitetea. Sasa alimwambia manze wewe ni mrembo. Manze akamwambia yake ni poa. Jamaa akazubazuba kidogo hivi akamuuliza manze, we unaweza nisaidia namba yako? Sasa manze akamuuliza, ukiniona hivi na wewe venye uniitisha namba, venye kwanza umefaa, mimi ni type yako? Jamaa kama mwanaume ule mwingine akamwambia okay, sina ubaya, Mungu alituumba sisi wote kwa mfano wake. Hata kama mimi sina hela, naomba tu namba yako, tutakuwa tukiongea angalau hata nione status yako kwa Facebook na kadhalika. Hata ukinipea hiyo namba, ingawa sijapea pana na simu yangu hapa, labda uandike yangu ndio unipigie. Juu sasa hata ukinipigia, huenda naweza kutumia ka kitu. Mwanzo babangu anafanya kazi Nairobi. Kuna supermarket inaitwa Ukwala, inakuwaga yetu. So akamwambia ni namba tu, hata naweza kutumanisha ka kitu ukinipea hiyo namba. Wacha manza asikie hivyo. Kitu kidogo unaweza nitumanishia. Sasa mamaza na pesa, mtazamaji weye. Wakati manza alisikia eti anaweza wekewa kitu kidogo, alikubali mbio mbio. Kenye atafanya basi ni kumpea namba. Yaani achukue namba ya jamaa. Akamwambia okay, nipatie. Mwanzo mtazamaji, kama kuna kitu kenye mwanamke anapenda dunia hii ni pesa. Ndio unaona wengine wanakuwa basi na mashuga daddy, unasikia wanakuambia namna gani eti tunaassume sura, pesa ndio tunaangalia. Haya, alichukua namba ya jamaa juu amesikia kuna kitu kidogo atawekewa. Jamaa naye akabambika, akaona ni kama amejishindia manze. Lakini akajiuliza, mbona nilimwambia kitu kidogo akakubali kuchukua namba yangu? Akasema haina shida. Hivyo ndivyo bahati na kujaga. Lakini hata hivyo huyu naweza enda naye nyumbani. Sasa jamaa ni ile basi bila shaka pale amempenda. Hebu tupate siku iliweza kufuata. Kumbe jamaa ulikuwa unasikia akipigwa kifua, kumbe tu ilikuwa formula basi ya kujitetea, kusema basi the babake ako na Ukwala supermarket ati wanaishi Nairobi. Jamani, mfanyikazi wa DJ Fly kazi yake ni kufyeka maua. Wacha sasa akifyeka fyeka maua siku iliweza kufuata, kumbe ule kamanza nako hakichapa chapa raundi zake ndiye akakumbuka akona kiu, akona kiu ya kukula kitu kama nyama. Unajua mamanze mtazamaji anakuwaga na kiu sa fani fani. Naweza pata mwanamke amekuwa na kiu ya baga. Ama sijui kama unajua baga, ama akuwe na kiu ya kula mugelo. Sasa akakumbuka atatoa wapi pesa. Akakumbuka kuna fala fulani tuliongea naye jana, wacha basi nikajaribu kumcall huyu fala. Nimdanganye ninampenda hili anitumanishie pesa. Mwanzo ako na kiu, anasikia kula nyama. Haya, akaamua kupiga simu. Sa jamaa naye akifieka fieka ndio alikuja basi bila shaka pale kustukia simu yake basi inapigwa. Alafu cheki simu ya manze ni ka smartphone. Jamaa mwenye anafaa basi kutuma pesa, cheki simu yake kamulika fulani.
Machozi natiririka.
Aya, kidogo simu ndio inapigwa. Wakati jamaa alikuja kusikia simu inapigwa, akaamua kuja kuona basi nani anampigia simu. Mwanzo basi bila shaka pale alikuwa anatarajia call ya ule manze. Mwanzo kuna venye manze alichukua nini? Nambari yake jana. Wacha achukue, akapata ni ule manze. Ule manze basi anaitwa Judy B. Unaona? Hello? Akamwambia mambo. Umenijua mimi ni ule hapa si manze wa jana, unanikumbuka kweli? Akamwambia si ndio Judy B?
Sana Judy B.
Si wewe ndio Judy B? Akamwambia ndio. Akamwambia sikiza, acha nikwambie, sikulala usiku tangu jana nichukue nambari zako. Imagine, sijui ni nini uliniweka haki na kufeel tu nasikia kukua na wewe. Na ukumbuke kuna kitu ulikuwa umeniahidi hujaniwekea, sasa ndio hiyo namba utaweka.
Halafu juu nataka kupatana wewe nifanya aje?
Unaweza patana kuja tupatane.
Jamaa akamwambia ukitaka kupatana mimi ukuje. Akamwambia na sina fare. Akaambia ukitaka kuja
Kemach inyon inye imwowon andeun direct.
iya uniambie nitakuwekea tu direct fare. Akaambia okay poa, natamani kukuona. Akaambia okay basi nitakuwekea fare. Huyu akajua basi imeingiana. Hiyo nyama lazima nikule. Na ukitazama vizuri nayo kamanze mtazamaji ni kawale kamanze yenyewe ameiva. Unaona? Makosa ni kuwa sasa jamaa amemwahidi nini? Fare. Na jamaa hata one bob ana. Akashindwa. Nitatoa wapi pesa? Na yenyewe ni kitu safi. Cheki kamanze, ukiona manze amevaa trouser ya white ujue ni kitu safi. Unaona? Hivyo basi hata jamaa naye kumnoki yenyewe ni kitu kama ifana. Iwaitwa basi bila shaka pale Chudi wa Shalala. Hivyo basi kakajua basi kameka mtego mahali lazima basi katakula nyama kulingana venye basi amesikiza akiahidiwa. Aya, akachapa rao na kaenda shughuli zake. Jamaa naye akashindwa. Nitatoa wapi pesa nimtumanishie? Akakumbuka rafiki yake.
Oh. Anyabirchini Probox kabisa sikoyok iman weroto.
Iya, kuna rafiki yake basi anaitwa Probox. Akaona mpigie simu aombe pesa, angalau amtumanishe umanze. Makosa ni kwa kujaribu kupiga simu akapata jamaa ni mteja. Sikiza.
Person you have called is not reachable.
Yeah, the person you have called is not reachable. We will notify them that you try to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Akajua basi kimeumana. Lakini jamaa akaona bana, lazima apate pesa mtumanishie. Akaona achape chape rao ni kidogo, angalau akili rudi noma, afikirie basi atoe wapi pesa. Ama aende kwa mdozi wake DJ Fly amwambie tafadhali, ipia hata kama ni advance, hata kama ni 1000. Haya, jamaa shida yake ni kutuma pesa. Mwanzo ule kamanze basi wamesikizana basi atamtumanisha pesa akuje. Ile kitu tunaitaka fare, transport ukilipenda huku kwenyu. Unaona? Haya, ikabidi basi jamaa chapa chapa rona na wasa na kuwasua anashindwa, atoi wapi basi page, atoi wapi do, atoi wapi pesa, apasi bila shaka pale hawezi kumtumanisha kamanze. Enyewe kama mpenda, mwanzo hata wewe mtazamaji ulicheki wewe manze vinyako mrembo. Kumbe katika ile harakati basi bila shaka pale ya kuwasa na kuwasua, jamaa akakumbuka kuna mahali aliona kitu. Ndipo jamaa akakumbuka kuna ndizi aliona mahali fulani, na sasa jua akona haja na pesa, hata ndizi ikue basi ni ya jirani, akaamua uizi. Hivyo jamaa akasema basi Mungu ni mwema. Hii jirani yangu hapa ako na mandizi. Hivyo mbio mbio aliamua kuja kutafuta kisu. Wapi kisu? Akaambiwa na watoto basi ataona kisu. Hivyo alitoa kisu. Mbio mbio jamaa akaona basi Kenya atafanya ni kuja kuiba. Na sasa mahali anakuja kuiba ni kwa mzee kama huyo. Ukitazama vizuri huyo mzee naye ako shughuli zake za kulima lima. Jamaa ameamua kuchora plan venye ataweza pata pesa. Cheki maneno. Rrrr, alikuja. Tayari ako na kisu mkononi. Na otherwise lazima basi akate ndizi yenye aliona jana aende ause apate pesa amtumie yule manza akuje. Mwanzo yule manza ameitisha nini? Fare na kadhalika. Bas akapata mwenye pa kuingia. Akaamua basi hapa ndipo atakuja kudunda inadi. Akajua basi kuna ndizi ilikuwa imelala hivi na ilikuwa imekomaa, hivyo nitachukua niuze. Aya, akaingia kwa yule mwenye kidogo, akaona bana ama nimeonekana. Anawagera ngorote chu. Rrrr. Akaona hamna mtu amemuona. Bas akajua ni kwa shamba ya mtu, akate ndizi afanye namna gani akuja umerie nayo. Bas ololo yaye hii yote amelazimishwa na mwanamke afanye hivi. Ndio unaonaga mtazamaji, wanaume sisi tuko na shida tangu ile Eva wakati alimfanyia Adam ile kitendo. Unaona basi tunang'ang'anaga kabisa kuona basi tumewafurahisha. Bas akafika nini kwa shamba la ndizi. Akajua basi achaonekana na ako na kisu. Na sasa amefika mahali vyenye na mkumbe nini ndizi zilipo. Ajabu ni kuwa ni kwa shamba ya Peter Mwobila Trap Kole. Na mtazamaji ushaona Peter Mwobila Trap Kole ako upande mwingine kwa hii shamba. Ako analimalima vitu zake huko. Akachagua nini ile imenona kabisa yenye inaweza shika pei. Akajua basi ni hii. Rrr. Naye unaona Mwobila Trap Kole ndio huyu analimalima. Jamaa akatoa nini? Kisu. Akapanda ndizi. Na ajabu ni kuwa anakata kama ni yake. Aliamua kukata mwanzo basi. Hii ni kuiba lakini anakata kama ni yake. Rrr, ndizi. Plus na yeye teremka chini. Kumbe Mwobila tupane mahali alikuwa akasikia hapana, hiyo ni ndizi inaenda. Kwani mimi natela ndizi watu? Iya, kwani kuna mtu anakata ndizi? Akaitana akatoa kisu.
Akaamua kuchukulia, na jamaa naye kuna confidence, anataka hii ndizi auze apate pesa, afanye namna gani? Amtumanishe yule manze. Wacha mwambie atafika hapa apate ndio hiyo anaenda nayo. Moibi, moibi. Akakata ndizi ilikuwa ruti kando mwanzo, basi anaona basi ndizi inaenda. Wololo yaye. Amepiga nduru sasa, watu wa majirani wakuja wamsaidie. Wafukuze mwizi, kuna mwizi hapa, kuna confidence mpaka anaenda basi bila shaka pale na ndizi. Washalala. Basi majirani wakaitana sasa. Huu mwizi lazima akamatwe. Lazima huu mwizi akamatwe. Cheki maneno. Nani, nani? Kanaenda mbio kameweka kwa bega nini lile ndizi. Ayayaya, kumbe kina kazi mimi alikuwa ruti kando na rungu. Ndio sasa. Washalala. Naye jamani nani? Kameamua kwenda na ndizi. Sasa penye naenda na ndizi ndivyo kanafuatwa. Ololo yaye. Ajabu ni kuwa alivuka upande mwingine, akaamua kujificha. Mwanzo basi amekuja kuona watu wameongezeka, wamekuwa wengi. Cheki ile mbio anatoka. We, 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 we. Na kakuwa hapa basi na ndizi kwa bega tayari. Akaona kwanza ajisunda hapa. Ajaribu kujificha basi kidogo, aone kama anaweza tupisha mbao basi wenye wanafuata. Hao nao kufika hapa wakachanganyikiwa. Mmoja akaamua kwenda upande mwingine, naye mwenye ndizi akaamua kufuata ile njia. Ololo yaye. Jamaa naye huyu amejificha, kumbe kuja kuchungulia, hakumuona. Unaona? Mobile trap kole na akaamua kwenda upande mwingine. Jamaa akaponea. Mwanzo basi bila shaka unaona amejificha mahali fulani na ndizi. Amekatalia hii ndizi, amesema hii ndizi ni mwanamke. Haya. Akachungulia akaona wameenda. Bas, jamaa akajua bas, hii ni kwenda kuuza. Hivyo, aliamua kuja kuconfirm kwanza. Hawako, wameenda, kila mtu ameenda njia yake. Hivyo basi amebaki hapa na ndizi. Hivyo ni kujaribu kutafuta njia ingine ya kuepea. Bas, jamaa akataramuka na hapo. Washalala. Tayari ameenda na ndizi. Hivyo alienda kuuza. Hebu tupate baada ya lisali 2, 2 hours later. Jamaa ndio huyo mbio mbio. Anakuja M-Pesa, mwanzo ashauza, amepata pesa. Anataka kumtumanisha manze. Alipata mwenye alikuwa kwa duka, hata we, pole pole baba, nimewagonga bure. We, madam, nataka unisaidie unidepositie hii pesa. Akaambia, "Wewe unakuja aje mbio hivyo?" "Hapana, nilikuwa na speed bwana." Akaambia, "Wewe usikuje kama unakuja hospitali." Okay, sawa basi, ni poa. Akamwambia manze mwenye anauza kwa duka. Kumbuka basi hapa ni kwa M-Pesa. Kenye anataka basi ni adepositiwe pesa, amtumanishie ule kamanze. Na juu hii pesa haijai, akamkopa zingine akamwambia, "Uniongeze na 200 juu. Hivyo basi bila shaka pale kesho nitakuja kurudisha." Haya, wakati anakopa pesa kuna naye anaingilia vitu zinajulikani. "We, si mimi naishi hapa juu." Akaambia, "Unajua nyinyi ni vijana, siku hizi mnahepa hepa na pikipiki zenyu." Sasa msikia mwingine. Sikia mwingine.
Kokotekta biik maskisiek.
Yeah, anaingia biashara ya sio zake, ati anamwambia mwenye duka, na siku hizi mask zimeanza kuzuia watu. Sasa yule tu hapa si mwenye duka chwana mchoo jamaa, ikabidi basi kenye atafanya ni kumuongezea zile 200, lakini kesho akuje basi bila shaka pale alipe. Unaona? Ameongezea 200, mradi tu akuje alipe kesho. Na unaona sasa naye huyu anasema eti jamaa, ati mask imeanza kuzuia watu, na hata hiyo hii kwa biashara zake. Haya, aliamua basi kupeana namba, hivyo basi bila shaka pale akadepositiwa ile pesa. Na unaona jamaa ako na shida. Mpaka hata viatu ni slippers, unaona inatoka natoka, lakini anashika akirudisha. Hata hivyo, akajua kimeivana. Mwanzo basi bila shaka ni kumtumanisha ule manze na kumgoja. Wacha manze akiwa pozi zake akasikia M-Pesa imeingia. Ndio hiyo. Akajua basi, na hii ni pesa yote. Akasema, "Huyu jamaa ni chui. Huyo nishampasua na ninamruka, sikiza."
Ni mwema. Ndugu yangu hanijui vizuri. Huyu nishamkula na nitajikata.
Yeah, loud and clear. Nishamkula huyu na nitajikata. Hivyo ni kumaanisha jamaa amechota maji na gunia. Kwa hivyo basi, bila shaka pale mtazamaji, imagine amehatarisha maisha yake akakata ndizi. Amekuja basi bila shaka pale ameuza na amemtumanisha manze. Na unaona manze basi alikuwa anamdanganya, ni kumaanisha basi anataka kumscam. Wacha jamaa amemgoja, ilikuwa mwendo basi wa saa 4 asubuhi. Sasa hivi ni saa 12, manze hajafika. Aliamua kumcall. Ajaribu basi bila shaka pale kumuuliza umefika wapi. Amini usiamini mtazamaji, jamaa alipiga, madhara yalionyeshwa hajaona siku ingine. Mwanzo simu ilikatwa. Na tayari ashatuma pesa. Eti alikuwa anamngojea sasa manze afike. Wacha tuone.
Hello? Ni aje baby? Umefika wapi?
Iya, umefika wapi? Ilikatwa.
Tile simoit o.
Ni wakati jamaa anagundua ameskamiwa.
Hey, hey. Akiskamenan akine ra wewe.
Iya, hapo ndipo anakuja kujua kumbe pesa zimeenda. Ajabu ni kuwa jamaa amehatarisha maisha yake. Karibu akatwe.
Unaona, mpaka alisikia oye kuhara kuendesha kufanya hizo vitu zote. Mwanzo basi pesa zimeenda na amehatarisha maisha yake. Alisikia tumbo inamsokota, akaamua kuharibu hewa, lakini afanye namna gani? Pesa sishaenda, pesa sishaenda. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hii ni funzo mtazamaji, ukiwahi sikizana eti unamkuta tu mtu barabara, wacha kiherehere, eti unaenda bio bio, utaenda unaanza kumtumanishia pesa eti akuje. Kwani mlizaliwa na yeye? Fikiriaga sana ama usikamiwe. Hata hivyo basi, ni wako Bishuma Studio, Mheshimiwa DJ Flyman Beberuka, hadi wakati mwingine.